Mwenyekiti, najua wewe ni mjumbe wa mkutano mkuu wa 10 na umesikiliza vizuri uwasilishaji wa ilani, utekelezaji wa ilani ambapo ilifanyika, na rais akatoa neno moja akasema, mmesikia? Je, kuna kitu kimesimama? Mkajibu ndio. Ulimuelewaje pale Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa chama chenu?
Mheshimiwa Rais alitaka kujua kama kilichowasilishwa kipo au hakipo, na sisi tukajibu tumeelewa, kwa maana sio kwa maana ya kuelewa kile kilichosomwa, lakini pia tumekiona kilichofanyika. Kwa hiyo kauli yake ilitaka kujua, je, kina uhalisia? Kwanza tumesikiliza ikiwa inasomwa, ndiyo tumesikia. Na je, tumeiona? Ndiyo tumekiona. Kwa hiyo vyote viwili vimeenda pamoja.
Kumekuwa kuna mjadala mpana sana umeendelea baada ya kuwa Chama cha Mapinduzi kimeleta majina ya waneki ambao wana nafasi nyingine ndani ya chama, na baada ya majibu ya kutoka bado mjadala umeendelea kwamba kwa nini mbunge, waziri au tena kaja kautaka uneki. Nini maoni yako na ufafanuzi mtu uweza kuelewa katika jambo hili?
Ni haki ya kila mwanachama kugombea nafasi yoyote ndani ya chama chetu. Kwa ni haki ya msingi ya kikatiba. Kwa maana Chama cha Mapinduzi katika kipindi hiki hakijabana haki ya mtu. Lakini sisi ndo wajumbe. Kama mtu ni mbunge, ni waziri, tumemwona anafaa, ana haki ya kuchaguliwa. Ana haki ya kuchaguliwa kwenda kutumikia chama chetu.
Miaka 5 iliyopita nyuma hizi nafasi mlitoa, mlisema mtu mmoja kofia moja. Kwa nini mmeona hili limerudishwa?
Chama chetu kina tabia ya kufanya mabadiliko kulingana na wakati. Kwa wakati tuliokuwa nao ilikuwa ni sahihi kufanya vile, na kwa wakati tulionao sasa ni sahihi kufanya hiki tunachokifanya.
Wewe unatokea mkoa wa Songwe, lakini mkoa wa Songwe ni moja kati ya mikoa ambayo upinzani umeshamili bila kupinga. Najua kwa upinzani vyama vya upinzani hasa Chadema wamekuwa eneo lile wana ushawishi na wananchi. Nataka uniambie unaionaje kwanza 2024 kwenye wenyeviti wa mitaa na 2025 kwenye uchaguzi mkuu, Songwe yako wewe ukiwa kama mwenyekiti wa umoja wa vijana utatoboa?
Kwanza nikuhakikishie Songwe hakuna upinzani. Songwe hakuna upinzani. Songwe hakuna upinzani. Nimerudia kwa mara ya tatu. Kazi zilizofanywa na Chama cha Mapinduzi ndo kazi zinazoenda kuibeba Chama cha Mapinduzi 2024, 2025. Songwe ni salama, Songwe ni imara. Madarasa tunayaona. Kwa jiografia ya mkoa wa Songwe kuna baadhi ya watoto wa kike ilikuwa ni ngumu pia kupata haki yao ya msingi ya kielimu. Lakini mama ametupatia shilingi bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari ya wasichana. Kwa wale watoto wa maskini kama familia niliyotokea mimi watapata haki yao ya kupata elimu. Lakini tunapoongelea katika ya afya, mama juzi tu ametoa zaidi ya bilioni 10 kwa ajili ya kumalizia ukarabati wa hospitali ya rufaa na imeanza kufanya kazi. Tunapoongelea barabara, imetumika si chini ya bilioni 129 kwa ajili ya barabara. Kuna barabara zilikuwa hazifikiki, leo hii zinafikika. Unapoongelea mkoa wa Songwe, mkoa wa Songwe ni lango kuu la SADC. Hakuna nchi unayoweza ukafika kwa njia ya barabara Songwe tusiweke muhuri. Tumefungua milango, wawekezaji wanakuja na wataendelea kuja. Lakini tumetumia fursa hiyo pia kumwomba Mheshimiwa Rais pamoja na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Ndani ya mkoa wa Songwe tuna barabara tatu. Kuna barabara ya kutoka Mpemba Isongole, ile imeshawekwa katika kiwango cha lami. Lakini kuna barabara ya kutoka Isongole inayoenda kuunganisha Kyela, imeshafanyiwa upembuzi yakinifu na taratibu zinaendelea. Serikali ya Chama cha Mapinduzi tayari imeweka fedha. Tunapoongelea barabara ya pili ni barabara ya kutoka Mlowo kwenda Kamsamba. Ile barabara inaunganisha wilaya ya Mbozi na wilaya ya Momba. Ni barabara muhimu kwa sababu ni kitega uchumi. Wafanyabiashara, wananchi wa Songwe watasafiri kirahisi, watasafirisha mizigo yao, itasaidia kukuza pato la taifa. Lakini tuna barabara ya kutoka Mbalizi mpaka Mkwajuni. Ile barabara iko ndani ya ilani, hata Mlowo pia iko ndani ya ilani. Barabara ile pia itachagiza. Sasa ndani ya mkoa wa Songwe, ili tuendelee kwenda kwa spidi kubwa, lazima barabara hizo zikamilike kwa wakati. Na ninaamini serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshatenga fedha. Ndio maana nimemwomba Mheshimiwa Rais hizo fedha ziendelee kuja kwa wakati ili tukamilishe. Sasa wananchi kama wanasafiri, wana uhakika wa matibabu, wana uhakika wa kupata elimu, kwa nini wasitupe kura?
Lakini tunapoongelea vijana, mimi kama mwenyekiti wa vijana, tuna 4% ya vijana, kuna 4% ya wanawake, kuna 2% ya watu wenye mahitaji maalum. Ndani ya mkoa wa Songwe mpaka sasa tumetoa bilioni 2 mikopo ya 4%, hizo 10%. Lakini tuna akiba ya bilioni 3, pesa tunayo. Kwa tunawasihi vijana wenzetu waendelee kuunda vikundi, wanawake waendelee kuunda vikundi, lakini watu wenye mahitaji pia waendelee kuunda vikundi. Pesa tunazo za kutosha. Sasa kama tumemwezesha kijana, tumemwezesha mwanamke, anafanya shughuli zake za kijamii, za kiuchumi, za kujipatia chochote, kwa nini asikipe kura Chama cha Mapinduzi?
Wewe ni mwenyekiti wa umoja wa vijana, umetokea kule Songwe, na Songwe yupo mteuzi wa rais ambaye alikuwa ndani ya umoja wa vijana wa CCM na amekuwa akituhumiwa kufanya tukio la kumpiga mtu. Wewe ukiwa kama mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Songwe, una maoni gani katika jambo hili?
Ni kweli hilo tukio siwezi kusema limetokea au halijatokea ndani ya mkoa wa Songwe, lakini kwa taarifa tulizonazo vyombo vya sheria vinaendelea na taratibu zake. Kwa hiyo kwa sasa siwezi kaongelea lolote katika hilo.
Mpendwa mfanyabiashara, epuka wasiwasi na mawazo kuhusu biashara yako wakati huu wa mwisho wa mwaka. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inakukumbusha kuwasilisha return, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kabla au mnamo tarehe 31 Disemba 2022 ili usherehekee sikukuu yako kwa furaha na amani. Tafadhali, ukiuza toa risiti. Ukinunua dai risiti yenye thamani sawa sawa na kiasi cha pesa uliolipa. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA tunasema Merry Christmas and Happy New Year.